Hatuna mwingine. Ikosakataramasika elaramasika sina mwingine anayenifariji kama Yesu. Sina. Ukisikia kulialia, kila mmoja omba, nataka kanisa liombe. Anayenishiki hata waimbaji ombeni, kaa kwenye wingu la kuomba kama wewe.
Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19 anasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, wala sio mtu hata ajute. Anasema ijapo amesema hatatimiliza. Iwapo alinena hataleta, hatasababisha. Yeye sio mwanadamu, yeye sio mwanadamu, yeye sio mtu ajute. Hawezi kujutia ahadi zake alizosema kwenye maisha yetu. Hawezi kujutia ahadi zake za uponyaji. Hawezi kujutia ahadi zake za ushindi. Hawezi kujutia ahadi zake za furaha. Hawezi kujutia ahadi zake za amani na ushindi wa maisha yetu. Yeye sio mwanadamu ajute. Yeye sio mwanadamu ajute. Nasikia ndani yangu anasema waambie, sio mimi, sio mtu, mimi sio rafiki. Mimi sio kama wao, mimi siwazi kama wao. Anasema pale ambapo akili zenu zinapoishia ndipo ambapo akili zangu zinapoanzia. Pale ambapo mawazo yenu yanaishia ndipo ambapo mawazo yenu yangu yanaanzia. Tatizo lenu mnaniamini kama mnavyoamini serikali zenu. Mnaniamini kama mnavyoamini vitu mnavyoviona. Lakini tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. We walk by faith and not by sight. Nasikia ndani yangu Roho anasema waambie waombe, waambie waachilie mioyo yao. Ndicho ambacho nakisikia ndani. Sasa siongee na kila mtu. Naongea na yule ambaye Roho Mtakatifu anaongea. Naongea na yule ambaye Roho Mtakatifu anamponya sasa hivi. Naongea na yule ambaye Roho Mtakatifu anafufua vitu vipya ndani yao sasa hivi. Yes. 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 Yes, anasema njooni kwangu nyie wote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Anasema kwa nini nabeba huo mzigo wakati nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi? Nasikia watu ndani yao wanatibuliwa. Kuna vitu vinatibuliwa. Kuna vitu vinatibuliwa. Ruhusu aingia chokonoi wa moyo. Sikiliza, hiyo roho si ya kwako, hiyo roho ni ya kwake. Huo mwili ndio wa kwako, lakini hiyo roho si ya kwako. Sasa kuna saa unafika, mwili wako unakufa, roho yako ndio inaishi. Roho yako inakuwa na nguvu, roho yako inakuwa na uzima, roho yako inaamua ana rama sika yane repo saka iko saka tara baba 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 baba. Nena kwa lugha kama unaweza. Nena kwa lugha kama unaweza. Kuna chupa ya mafuta inamiminwa kwa watu. Yes. Endelea kinanda kidogo hapo. Yes. Kuna chupa ya mafuta inamiminwa kwenye vichwa vya watu. Kuna chupa ya mafuta inamiminwa. Mwambie Bwana ni mimi. Ni mimi hapa nimekuja. I need fresh fire. Nahitaji upako mpya kwa kiriba kipya. I need fresh anointing. Kwa umbali unataka kutembea na mimi bila nguvu zako siwezi. Kwa umbali unataka kutembea na mimi bila neema yako siwezi. Hey! Musa akasema kama unatupa malaika aende na sisi hatuendi. Tunataka uwepo wako uende na sisi. Tunataka wewe peke yako uende na sisi. Na ndio maana Mungu aliamua kumleta Yesu afanyike mwili. Imanueli, Mungu pamoja nasi, anakaa ndani yetu.
Uwepo wako Bwana
Zadabadasuba. Rapo Shalaman.
uwe
Ekarata saparagos.
uwepo wako Bwana,
Zagadagabagazuda bere Maria Tazo.
uwe
Ekonshata yama.
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, ekosikayandalabasaya. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, nasema uwepo wako Bwana. Huwezi kutembea mwenyewe, huwezi kutembea mwenyewe. Ndio maana
Malaika wameachiliwa hapa. Kuna neema imeachiliwa hapa. Kuna uwezesho umeachiliwa hapa. Kuna nguvu zimeachiliwa hapa.
Amen.
Specifically kwa ajili ya kutushindia majaribu.
Amen.
Na niliwaambia, semeni basi amina jamani, hata midomo yenu nione imefunguka. Maana imekaa mno hivi. Na niliwaambia hauwezi kuwa mtu mkuu kama utatengenezwa kwenye majaribu.
Amen.
Na tukasema majaribu ndio kama nekta. Yaani ndio kama kituo cha kutunga mitihani ya watoto wa Mungu, na shetani ndio mtunga mitihani.
Yes.
Na ameruhusiwa na Mungu atunge.
Yes.
Lakini anaporuhusiwa Mungu anakagua huo mtihani, huyu anaweza kaufanya au hawezi.
Yes.
Mkaguaji wa mtihani ni Mungu, lakini mtunga mtihani ni shetani. Kwa sababu anautungia wapi? Kwenye tamaa yako. Anaangalia unapenda nini zaidi. Unapenda chakula sana, analeta jaribu la chakula. Unapenda mapenzi sana, analeta jaribu la mahusiano. Unapenda labda chochote, yani chochote anaangalia. Unapenda hela sana, analeta jaribu la hela. Unanielewa?
Amen.
Kile unachokipenda, na hakuna mtu ambaye ana tamaa. Unajua hata ukisikia njaa ukatamani chakula, hiyo ni tamaa. Inategemea sasa imeenda kwa extent gani. Yesu mwenyewe alipokuwa pale mlimani siku ya 40, ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 4, anasema alisikia, aliona njaa. Aliona nini jamani?
Njaa.
Sasa alivyoona njaa ilikuwa ni tamaa ya chakula. Natamani nipate chakula. Natamani nile. Haleluya.
Amen.
Mjaribu akakaa pembeni anasubiria asione tamaa, amjaribu kwa tamaa. Na alipoona njaa, shetani akaja, "Eh Bwana, geuza mawe yawe nini? Mkate." Adamu na Eva walipoliona lile tunda, wakasema linapendeza kwa macho, walilitamani. Shetani alipoona, walipolitazama wakalitamani, ile tamaa ikazaa jaribu la kula lile tunda. Kwa hiyo ni vizuri ukajua jinsi ya kushinda majaribu kwa kuanzia kwenye mzizi unaitwa tamaa. Unaitwa nini jamani?
Tamaa.
Kuna mtu ana tamaa ya usingizi.
Yes.
Anapenda usingizi. Anapenda kulala. Mwingine ana tamaa ya uvivu. Ni mvivu, anaweza kukaa mahali tu asikie hata kunyanyuka hata masaa. Mwingine ana tamaa ya simu, kupita mitandaoni. Imekuwa addiction, imekuwa kiu. Yaani asiposhika simu akaingia asikii. Anapita mpaka saa 5 inafika Jumapili muda wa ibada, asiende tena kanisani. Endelea, andika. Tulianza Jumapili tukasema umuhimu, sorry, tukasema kwa nini Mungu anaruhusu tujaribiwe, ndio ambacho tulianza Jumapili hapa. Kwa kama unaandika andika kwa nini Mungu anaruhusu tujaribiwe. Tatumia kama muda wa lisali moja tu na nitakuwa nimemaliza. Hakikisha unapoingia kwenye hii Pasaka kuna vitu vinakufa ndani yako na kuna vitu vingine vipya vinafufuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa nini Mungu anaruhusu tujaribiwe? Jumapili tulisema kwanza, tukasema Mungu anapima imani. Tukazungumzia sana kwa muda mrefu. Kama unataka utaenda kufuatilia YouTube jinsi ya kushinda majaribu part 2, utaona nimeelezea pale kwa nini Mungu anaruhusu tujaribiwe kwa namna nzuri kabisa na utaelewa. Nyingine tukasema pia ni kupima upendo wetu kwake. Tulizungumzia Jumapili sana, nakumbuka vitu vingi sana nimezungumzia. Hata leo kuna clip nikakarusha asubuhi nilipoamka ka upendo wa Mungu kwenye jaribu. Mpaka nikiwa naingia pale ibadani kalikuwa ameshaangaliwa na watu 900 na comment za kutosha. Kuna kitu nikielezea kuhusu upendo wa Mungu kwa watu kwenye swala la jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekumbuka hiyo pointi vizuri kabisa, nilizungumzia Jumapili hapa.
Amen.
Ila leo nitaendelea na pointi ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, nitaendelea na pointi 4 mpya nitakazozungumzia. Kama unaandika hivi: Mungu anaruhusu ujaribiwe ili nimjue zaidi na uwezo wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yanakuja kukupeleka wewe kwenye nafasi ya kumjua Mungu. Nataka nikuhakikishie kabisa, hayaji kukupoteza kwenye uwepo wa Mungu. Yanakuja kukuonyesha Mungu ni nani kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Adamu na Eva walivyojaribiwa pale bustanini, ile jaribu lilipokuja, lilikuja ili wangeshinda, wangekuwa wamemjua Mungu ni nani kwao. Kwa sababu lilikuja, shetani alikuja akawaambia, hey, anajua mkila mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo hawakutaka kujua Mungu ni nani kwao, walitaka kuwa sawa na Mungu. Unaona kilichotokea hapo?
Amen.
Yaani shetani aliwaambia hivi, mkila hili tunda Mungu anajua kwamba mtakuwa sawa na yeye. Kwa hiyo kilichotamanisha nao walitamani kuwa sawa na Mungu, hawakutamani kujua Mungu ni nani kwao.
Yes. Amen.
Kwa wakala tunda ili wafanane na Mungu na sio kujua Mungu ni nani kwenye maisha yao, kwamba ndio muumbaji wao na mbingu ni mbingu zake, nchi amewapa Adamu na Eva watawale na wamiliki.
Amen.
Sasa ajaribu linapokuja, ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu. Sema mjue sana Mungu. Ili andiko nalipenda na hata nahisi kila Jumapili nalitajaga, acha niendelee kulitaja, maana ndio the best.
Mjue sana Mungu.
Yaani limenisaidiaga mambo mengi. Mjue sana nani jamani?
Mungu.
Mjue sana nani jamani?
Mungu.
Ernesta, mjue sana nani jamani? Ili uwe na amani. Haleluya.
Amen.
Amani ambayo sasa inakuja kuondolewa na kitu kinachoitwa jaribu. Unaipata kwa kumjua sana Mungu. Anasema ndipo yale mema yote yatakapokujia. Mguse mwenzako mwambie mjue sana Mungu. Tikise, labda hata hujamsalimia toka umeamka hapo huko tu weponi, hujamsalimia hata za kuamka za asubuhi za kuja ibadani.
Mjue sana
Mjue sana nani?
Mungu.
Tabasamie tena basi, geuka tabasamu. Haleluya. Ili uwe na nini jamani? Ili uwe na nini?
Na amani.
Sasa shetani anapoleta jaribu, tulisema hivi, anataka kuondoa amani. Anataka kuvuruga utulivu wa ndani. Ndio maana ukisoma hichi kitabu kule mwishoni nimeelezea sana zaidi kuhusu nguvu ya utulivu. Ile pale ile nimeeleza mpaka nikafurahi. Yaani pale Roho alikuwa ananishukia mwenyewe kuelezea nguvu ya utulivu katikati ya jaribu.
Amen. Amen.
Utulivu na nafasi gani katikati ya jaribu? Sasa kwa nini Mungu anaruhusu tujaribiwe? Kwa sababu anataka tumjue na uweza wa nguvu zake. Sio tu tumjue, tumjue uweza wa nguvu zake. Nataka nikujue Yesu,
Na nizidi kukufahamu,
nijue pendo lako na wokovu wako kamili, zaidi zaidi. Tuimbe basi.
Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Sikia sasa. Hapo anaposema uokovu, anakuokoa kwenye kinywa cha nini jamani?
Cha simba.
Anakuokoa kwenye kinywa cha nani jamani?
Cha simba.
Sasa anataka tujue uwezo wa nguvu zake. Ndio maana akasema kwenye kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2 kwamba mpitapo katika moto hamtateketea, wala mwali wa moto hautawaunguza, wala mito haitawakarikisha, wala mito haitawagharikisha.
Oh, yes. Oh, yes. Ndio. Amen.
Kwa sababu gani? Uwezo wa nguvu zake.
Oh, yes.
Una uwezo wa kumtoa mtu kwenye moto. Haleluya. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wanaenda kwenye moto, sikiliza, hawajawahi kusikia kwamba kuna mtu ametolewa kwenye moto.
Ndio.
Hili ilikuwa ni jaribu lao Mfalme alilipanga lile jaribu.
Kabisa. Oh, yes.
Na shetani alikuwa ameliplani akisema leo ni mwisho wa Shadraka, Meshaki na Abednego kumwabudu Mungu wao, kwa sababu kwenye nchi ya Babeli tunataka Mungu wetu wa Babeli aabudiwe, ambaye ni shetani.
Kabisa. Oh, yes. Ndio. Ndio. Kabisa.
Akasema leo atachomwa, leo atachomwa.
Oh, yes. Ndio.
Tunataka wasimwabudu tena Mungu wao.
Oh.
Wakatengeneza moto wakijua kwamba ule moto utawakatekeza.
Ndio. Ndio.
Lakini Shadraka na Meshaki na Abednego wakasema hivi, hawakujua wataokolewa. Walisema hata tukiungua na kufa kwa ajili ya imani, acha tuungue. Lakini Mungu ambaye ni moto ulao, simba wa kabila la Yuda, walipoingia kwenye ule moto, hey, sema hey.
Oh, yes. Amen. Amen. Hey.
Walipoingia kwenye ule moto, sikiliza, Mungu atakuacha mpaka uingie kwenye jaribu ndio ataingia. Ataacha na anachokifanya ndani ya jaribu, anayapooza yale makali ya moto, ananyamazisha makali ya jaribu.
Oh, yes. Oh, yes.
Mbona sasa
Sasa twawaona ni wanne ndani ya moto, twawaona ni wanne, nao walikuwa ni watatu ndani ya moto, twawaona ni wanne, na mfano ule wanne ni mfano wa mwana wa miungu, nayo sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Sema ni mwana wa Mungu mwenyewe, ni mwana wa Mungu mwenyewe,
Ni mwana wa Mungu mwenyewe.
ni Yesu Kristo mwenyewe. Musa vipi pita?
Kristo mwenyewe.
Ni mwana wa Mungu mwenyewe.
Mwana wa Mungu mwenyewe.
Unaelewa?
Mliozaliwa 2000 hamwezi kuelewa wimbo. Sisi wa zamani tulikuwa tunauimbaga.
Mbona sasa nawaona ni wanne ndani ya moto. Yaani mfalme amekaa anasubiri aone watu wakiungua. Shetani amekaa anasubiri aone umaskini ukikugua.
Oh yes.
Amekaa anasubiri aone ugonjwa ukikuangamiza.
Ndio.
Amekaa anasubiri akikuona umaskini. Nahubiria watu hapa walio kanisani.
Ndio.
Lakini ndani ya moto, ndani ya jaribu, anaona mfano wa mwana wa Mungu umekalishwa mahali pa juu pa siri palipoinuka.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Anakuona unaenea, anakuona unaangaza, anakuona unaenda.
Amen. Amen.
Akija kwenye kitanda chako wakati amekuwekea ugonjwa kwenye kile kitanda, anamkuta mwana wa Mungu amekaa kwenye kitanda, anasema hautakufa bali utaishi na utasimulia
Amen. Shana mana. Nando skanda. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ni mwana wa Mungu mwenyewe,
Ni mwana wa Mungu mwenyewe.
ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ni mwana wa Mungu mwenyewe.
Ni mwana wa Mungu mwenyewe, wa Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ni mwana wa Mungu mwenyewe. Mwana wa Mungu mwenyewe.
Yaani wimbo naomba, yaani wimbo utaenda nao mpaka mwisho. Kila pointi tunaupiga. Come on. Unajua kuna saa shetani anajua ni sisi tunaishi, kumbe Kristo ndo anaishi ndani yetu. Huwa anaingia mwenyewe kwenye jaribu la mtu.
Oh yes.
Ndio maana akasema njooni kwa mwenye msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo Mungu anaruhusu jaribu ili aonyeshe uweza wa nguvu zake.
Oh yes.
Nje ya jaribu huwezi kujua nguvu za Mungu. Nje ya jaribu huwezi kujua uwezo wa Mungu.
Oh yes.
Nje ya jaribu huwezi kujua mamlaka ya Mungu. Mwambie mwenzako, jaribu linakuonyesha uwezo wa baba yako.
Jaribu linakuonesha uwezo wa baba yako.
Guse basi.
Jaribu linakuonesha uwezo wa baba yako.
Si niliwaambia majaribu ni kama mitihani ya shule.
Oh yes.
Mtihani wa shule unakuja kupima kiwango cha uelewa wako kwenye ile somo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Je, unajua hesabu? Mtihani wa hesabu ukija ukipata 0 tunajua uwezo wako wa hesabu ni mdogo. Ila leo unapata A tunajua uwezo wako wa hesabu ni nini?
Ni mkubwa.
Hakuna tofauti kati ya majaribu na mitihani ambayo tunafanya ya maisha ya kawaida. Na unapotoka kwenye mtihani wa aina fulani, lazima uende level nyingine. Sema lazima niende level nyingine.
Lazima niende level.
Kwani wafundishe majaribu, jinsi ya kushinda majaribu ni ili muende viwango vingine.
Oh yes.
Kwa sababu kuna watu mmekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, mmezunguka tu, mmezunguka tu, hamwendi kwa sababu hamjaweza kulishinda hilo jaribu.
Oh yes.
Utakapoweza kulishinda, ninamwona mtu mmoja katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akimpeleka viwango vingine, Mungu akimnyanyua viwango vingine. Utukufu wa Bwana unakupeleka viwango vingine.
Amen. Amen. Oh yes.
Ni mwana wa Mungu mwenyewe,
Ni mwana wa Mungu mwenyewe.
ni Yesu Kristo mwenyewe,
Mwana wa Mungu mwenyewe.
ni Yesu Kristo mwenyewe.
Yesu Kristo mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya pili ya jaribu ni ili ajitwalie utukufu na kukutengenezea ushuhuda. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie una ushuhuda. Mguse basi mwambie rafiki yangu, do you have a testimony?
Rafiki yangu, do you have a testimony?
Kiingereza mwambie my friend, can you testify?
My friend, can you testify?
Una ushuhuda ambao Mungu amekutendea baada ya kutoka kwenye jaribu?
Una ushuhuda?
Mungu akanifundisha, anambia unajua kwa nini watu wengi wasiwatendee? Kwa sababu hawashuhudii. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 unasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Sikiliza, unapotoka kwenye jaribu, ushuhuda ni fimbo ya kumchapa shetani.
Oh yes.
Yaani mimi sasa hivi nikiendesha ile gari yangu nawekaga muziki kama leo nimeweka juu kabisa, nikasema shetani sikia. Hey, jana nilitoka hapa saa 5. Nikasema hata siogopi nani. Yaani barabarani niko mwenyewe nakwambia ninapiga rama saka, nina ushuhuda kwamba hata usiku naweza nikatembea barabarani. Yaani namwambia shetani sikiliza, nimeshinda jaribu, ninakanyaga mafuta, naweka spidi, naweka kasi, naenda nasema shetani sikia, nimeshinda kwa kishindo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sema ushuhuda.
Ushuhuda.
Mungu anachotaka kukushindia ni ili asikie unamshuhudia nini.
Oh yes.
Na kwa nini watu wanakaa kwenye jaribu muda mrefu? Lile ya kwanza ulivyoshinda kushuhudia, la pili kushuhudia. Sasa anakushindia la nini?
Ndio.
Anakushindia la nini? Sema ushuhuda. Ndio maana wakamshinda kwa neno la ushuhuda.
Ushuhuda.
Sikiliza, unaposhinda shetani anaogopa kitu kinachoitwa ushuhuda.
Ndio. Oh yes.
Maana unaenda kumwaibisha.
Kabisa.
Kwamba aliruhusu hiki, lakini Bwana amegeuza.
Amen.
Aliruhusu machozi, Bwana amegeuza kuwa furaha.
Amen.
Aliruhusu huzuni, Bwana amegeuza kuwa macheko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majaribu yanatutengenezea shuhuda.
Oh yes.
Nionyeshe mtu ambaye anapitia majaribu magumu, nitakuonyesha mtu ambaye ana ushuhuda. Ukiteseka sana, unaipata furaha sana.
Oh yes.
Ndio maana akasema Yoeli 2:25, ninarejesha miaka iliyoliwa na parare, tunutu na madumadu.
Oh yes. Vyote.
Yaani Mungu wetu ni Mungu wa marejesho.
Amen.
Ile miaka iliyopotea kwenye ukichaa, ile miaka iliyopotea ukiwa maskini, ile miaka iliyopotezwa kwenye usingo, ile miaka iliyopotezwa kwenye ugumu, zile pesa ambazo kuzipokeaga zikirejea zinarejea zote.
Ndio. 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 Oh yes.
That is a testimony.
Amen.
Naona mtu mmoja akirejesha furaha yake kwa jina la Yesu. Naona mtu mmoja akirejesha amani yake kwa jina la Yesu. Pokea. Huo ndio ushuhuda ambao Mungu anautengenezaga.
Oh yes.
Ili ajionyeshe kwamba yeye ana nguvu kwa maisha yako.
Oh yes.
Ajionyeshe kwamba ni mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda ambaye hayupo tena kaburini.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kaburi halikumweza, mauti haikumweza, kuzimu haikumweza.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Aliposhuka kuzimu, akateka mateka, akapanda duniani, akaingia mbinguni, akamwonyesha Mungu damu, akasema hii damu imemwagwa kwa ajili ya hao mateka walionaswa kwenye mashimo, wakashikwa kwenye magereza.
Oh yes.
Damu ya Yesu imeweka huru, damu ya Yesu imewafungua. Nina ushuhuda ya kwamba nimekombolewa, nina ushuhuda ya kwamba nimeokoka, nina ushuhuda ya kwamba ninasimama, nina ushuhuda ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nina ushuhuda kwamba Yesu amenisamehe dhambi, nina ushuhuda kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Shangilia mbele za Bwana,
Amen.
shangilia kama una ushuhuda, shangilia kama una ushuhuda, shangilia kama una ushuhuda.
Amina mbinguni na duniani. Amina. Amina.
Ameulinda uhai wako na kaburi.
Amen.
Walipigana na wewe sana, lakini hawakukuweza.
Amen.
Wakatuma moto haukukuweza, wakatuma wachawi hawakukuweza, wakatuma majini hawakukuweza, wakatuma maskini hawakukuweza.
Amen. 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 Amen.
Leo na ushuhuda kwa Yesu tunasimama, kwa kuwa ni mwamba.
Yes.
Haleluya. Sema jaribu langu unalitengenezea ushuhuda.
Jaribu langu unanitengenezea ushuhuda.
Mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Kuna mtu anatakiwa asikie ushuhuda wangu mahali.
Kuna mtu anatakiwa asikie ushuhuda wangu.
Sema kuna mtu miaka ijayo, siku zijazo, miezi ijayo, anatakiwa ainuliwe na ushuhuda wa hichi ninachokipitia leo.
Kuna mtu miaka ijayo, siku zijazo, miezi ijayo, anatakiwa ainuliwe na ushuhuda wa anachokipitia.
Ni mwana wa Mungu mwenyewe,
Mwana wa Mungu mwenyewe,
ni Yesu Kristo mwenyewe, ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenyewe,
Weka mikono namna hii. Ni mwana wa Mungu mwenyewe,
Mwana wa Mungu mwenyewe,
ni Yesu Kristo mwenyewe.
Yesu Kristo mwenyewe.
Ah, haleluya.
Amen.
Anatengeneza nini?
Ndipo leo ushuhuda wangu wa Jumapili niliwaambia niko mkono wangu mmoja ulikuwa kama nyumba, mwingine kama nyumba, watu wengi wameukataa. Haiwezekani mwanadamu akawa hivyo. Haiwezekani mtu kajiona hivyo, kwa sababu hawajui kwamba kuna supernatural operation.
Oh yes.
Wale ambao hamuelewi nawaambia leo kuna supernatural life. Mimi sio mwili, nakaa ndani ya roho. Roho yangu ni kama bulldozer. Roho yako inaweza ikawa chochote.
Amen. Oh yes.
Inaweza ikawa simba, inaweza ikawa tembo, inaweza ikawa moto, kwa sababu Mungu mwenyewe huwezi kumsema Mungu ni hey.
Yes. Ndio.
Kusema mkono ikawa mikubwa, mtu anashangaa inakuwaje? Huyu dada ni mchawi. Sio mchawi. It's all about our spirit.
Mtu wa ndani ameshiba.
Sasa ngoja kusimulia nyingine hiyo kali sasa ndo utaielewa. Haleluya.
Amen.
Hiyo kali. Siku nikawa nimetoka chuoni nimechoka, nishawasimuliaga. Ila nasimulia kwa ajili ya wengine ambao wananisikiliza, maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka. Nimefanya mitihani nimechoka. Nikasema jamani nitarudia tena mwaka kama mwaka. Nilikuwa nimerudia kama mwaka. Kwa nikawa na wasiwasi kwa sababu nitarudia mwaka. Lakini adui kama niletea roho fulani hivi ya uchovu na hofu haswa ya kurudia, ya kudisko. Kwa sababu ule mtihani ulikuwa ni mgumu na mgonjwa wangu akawa ule mguu uliomtengenezea ukamchubua. Kwa akawa na complain sana, mtu umenichubua, Mungu anatembea. Yaani naambia tembea vizuri, anachechemea. Nikaona mtu anataka kunipotezea maksi zangu huyu. Mama tembea vizuri. Tembea, hata yani mimi sielewi alichubuliwa na ule mguu, alichubuliwa na vitu gani. Alafu ni mtihani wa mwisho. Kumbe shetani alianzia kuanzia kule darasani. Nikafika nyumbani, nikaingia chumbani.
Nilipoingia chumbani nikawa nimelala, nilikuwa nimechoka nikalala. Kumbuka mpaka hiyo nguo naikumbuka saa hizi. Sasa nilipolala kidogo nikasikia paka ameingia, hajafunguliwa mlango, ameingia. Ni maroho hayo. Hayana hahitaji nini? Hodi.
Hahitaji mlango.
Wewe unasema wewe unakaa ni mwili, mimi ni roho. Sasa alikujua linakutana na roho mwenzake. Likaja likutana na kidada kimekaa wapi? Kitandani.
Kitandani.
Sasa alivyoingia ni mkubwa na akawa ni mrefu. Yaani mrefu kabisa kuliko mapaka ya kawaida.
Oh, yes.
Na akawa ametoa sasa zile kucha zake anataka kunirarua. Ana hasira. Nimevunja rekodi ya kumaliza degree ya kwanza kwenye ukoo mzima. Sio ndio ile mizimu ilijigeuza. Mimi nadhani ni ule mzimu. Sasa hivi ndo napata picha leo. Leo ndo naelewa kwamba kumbe yule paka atakuwa ni mzimu. Sababu ukoo mzima kwa kuna mtu mwenye degree. Na ndio ilikuwa mtihani wangu wa mwisho, sikuwahi kwenda shule tena kusoma degree. Umeelewa?
Amen.
Yule paka alivyokuja akawa amenifungulia sasa zile kucha kama anataka nirarue. Jamani, kuna watu wana yaani jamani, kuna vitu vya ajabu. Mnanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Unajua nini? Kuna story nyingine nilikuwa nasikia kabla siendelea hiyo. Baba mmoja alikuwa anaombea mke wake. Hivi nilisikia wapi ile story? Ni mtumishi mmoja alikuwa anahubiri kuhusu nguvu ya ulimwengu wa roho. Amekaa sebuleni na mke wake, anamwambia mke wake, kuna mtu ananipiga nyundo kichwani. Mke wake haoni. Mke wangu jamani, napigwa nyundo. Akapigwa nyundo ya kwanza. Angalia mke sasa, msimke hayuko rohoni, yuko mwilini. Akapigwa ya pili, ya tatu, baba akaanguka pale akafa. Lakini alipigiwa wapi? Rohoni, ila akafa kimwili na akaondoka duniani. Sasa kwa hiyo mimi kilitokea kitu kama kile, yule paka akaja. Sasa alivyokuja, uzuri mimi kwenye mitihani naombaga sana, roho yangu inakuwa ina moto, asikwambie mtu. Nikasikia tu kitu kundani, rima sika yanda, kasa huyu Roho Mtakatifu ni vipi leo mbona? Yaani anaamka kwa nguvu, hasira. Jamani, Roho Mtakatifu ana hasira, atishiwagi eti. Riposika indaramasikata reka saka, kifua changu kinaweza kufanya rimasika kidogo. Nikachukua kama kwenye maono, kama ndoto hivi ambayo sielewi kama ni ndoto. Ingawa yule paka alivyoingia ni kama ilikuwa ni kawaida, ila ghafla usingizi mzito. Alafu nikamwona Lightness mwingine kama mimi, mpaka kitambaa alikuwa nimefunga, amefunga hivyo hivyo. Sema hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sema mtu wa ndani.
Mtu wa ndani Ana nguvu.
ana nguvu. Anatupigania.
Anatupigania.
Anatupambania.
Anatupambania.
Anatulinda. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa mlinzi.
Anatulinda.
Come on. Akatoka, nikabaki mwili. Mimi nimekaa niko na mdomo, nakumbuka ulikuwa wazi, namwangalia kwa sababu alitoka kama kwa mdomoni. Nikimwangalia hivi, nasema huyu mbona ni mimi? Lakini haongei maneno ya Kiswahili. Rimosika yaka. Akamwangalia yule paka, ana hasira, anaona paka macho yake. Anamwangalia uso kwa uso. Ripa sika rema. Sasa akiwa anatoa ile tongues, ni kama vile kuna nguvu ilikuwa inatoka ndani yake inamdhoofisha yule paka. Ndio maana nawaambiaga ni muhimu sana kujifunza kuomba kwa kunena kwa lugha.
Oh yes.
Sasa Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu na kupenda eti Yesu. Yesu najua baki na hiyo Yesu unajua. Ndio maana kuna viwango wendi. Na Yesu alisema sitawaacha peke yenu, nitawachia msaidizi. Atawasaidia hata mapaka ya kichawi akija, atatoka ataua. Come on guys. Hey. Hii jamani nimemwekisa. Sasa alivyoingia akamshika Lightness huyo jamani alikuwa na manguvu. Mimi sinamuogopa paka, mwili wangu ni dhaifu. Ndio maana sema mwili ni nini?
Dhaifu.
Lakini roho ina nini?
Ina nguvu.
Haleluya. Akamshika hivi. Akampigizia hapo chini chumbani kwangu, namuona damu zikaruka mpaka ukutani, naona kabisa. Lakini kwenye ulimwengu huo saa hiyo. Alafu hakuhitaji kufunguliwa mlango na yeye kwa sababu ni roho. Mlango ukampisha. Sababu mlango ukampisha.
Mlango ukampisha.
Mbona wachawi wanapishwa na milango? Unafikiria mchawi anataka mlango wako aingie kwako? Tena kichawi kitoto cha darasa la pili kinajifunza uchawi. Kinapita kwenye, kimeingia ndani kinakukaba. Alafu nataka kuniambia eti roho yako haina nguvu ya kupita mahali ambako hamna mlango. Come on! Upo. Mlango ukampisha, amemshika. Naona zile damu zinachuruzika. Akapita nje, wenye nyumba yetu walikuwa wamekaa kwa barazani yule mama. Lakini amuoni sasa, mbona yule mama amuoni? Sasa macho yangu yanaona mpaka nje. Mbona yule mama amuoni? Akaenda kwenye uzio wetu, alafu nje ilikuwa ni barabara. Akamrusha pa! Yule paka akaangukia kule barabarani. Sasa sijui ni gari, mimi sielewi kama ni gari mgonga au kitu gani. Alafu akarudi. Lakini anyamazi hapa. Ripo sika yanda rama sika repa sika yanda rama mama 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 indo romo. Namsikia akiwa ananena kama moto. Alafu akaja akaniangalia usoni. Na mimi nikamwangalia usoni. Alafu akazama, sema akazama ndani yangu.
Akazama ndani yangu.
Yupo hapa.
Oh yes.
Yeah. Akazama ndani, sema akazama ndani.
Akazama ndani.
Sasa nikwambie rafiki yangu kama hujui. Chakula cha huyo mtu wa ndani ni sifa. Hey! Ndio maana hapa kuna watu wa ndani wanakosha koo.
Kuna watu ndani wangemwona yule paka angewameza. Maana viatu vyenu vinapumulia mashine ya oksijeni viko. Maana usifu, usome neno, huna mifungo, huna maombi, huna ibada. Amezimia tu. Sema ibada.
Ibada.
Sema ibada.
Ibada.
Ndio kwa sababu anakuwa na nguvu, anakuwa na stamina, anakuwa na stability.
Oh yes.
Sema nitamfanya mtu wangu wa ndani awe na misuli ya kupigana vita zangu.
Nitamfanya mtu wangu wa ndani awe na misuli ya kupigana vita zangu.
Sio mimi naishi.
Sio mimi ninayeishi.
Isemeshe, sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu.
Na uhai nilionao ndani ya mwili wangu, ninao ndani ya Kristo aliyenipenda, akanifia, akajitoa kwa ajili yangu.
Na uhai nilionao ndani ya mwili wangu, ninao ndani ya Kristo aliyenipenda, akanifia, akajitoa kwa ajili yangu.
Ndani ya Kristo ninaishi.
Ndani ya Kristo ninaishi.
Ndani ya Kristo ninakwenda.
Ndani ya Kristo ninakwenda.
Sema ndani ya Kristo nina uhai wangu.
Ndani ya Kristo nina uhai wangu.
Uhai wangu.
Uhai wangu.
Usemeshe uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo.
Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo.
Shetani, huwezi kunikamata nikiwa ndani ya Kristo.
Shetani, huwezi kunikamata nikiwa ndani ya Kristo.
Utapambana na Kristo ambaye niko ndani yake.
Utapambana na Kristo ambaye niko ndani yake.
Mimi ndani yake, yeye ndani yangu.
Mimi ndani yake, yeye ndani yangu.
Sema power.
Power.
Sema tena kwa nguvu.
Power.
Power ya kifalme.
Power.
Yes, kuanzia sasa hivi hii madhabahu hautate mlete huku. Naomba watu waje tafadhali. Riposika inda. Na uwe na power. Usije hapa kama una power. Mtu wako ndani awe ni mnene, awe na misuli. Tuunganishe nguvu hapa. Ngoa, ngoa. Mwingine shika miguu. Yes. Yes. Mwachie. Sasa hivi. Sasa hivi. Mwachilie, ninakuamuru. Ataendelea na hiyo kazi. Anarudi Arusha sasa hivi. Baada ya ibada anarudi kwenye kazi. Panda rababababababas. Haya, haya, toka. Hii ni madhabahu ya Mungu. Huyu mtoto amejiunganisha na hii madhabahu. Mungu wa hii madhabahu amemtoa kwenye kila mateso ya adui aliyomweka. Na kuamuru sasa, sasa hivi, sasa hivi funga virago. Wewe madhabahu za kule Kibosho, wachawi wa Kibosho, mizimu ya Kibosho, ninaimiminia moto, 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 moto. Yes, yes, yes. Naona kamba, kamba hiyo, kamba hiyo, katika, katika. Sio wa kwenu Dorothea, ni mtoto wa Mungu, amezaliwa kwa mbegu ya Mungu. Naachilia vita kwenye kambi yenu, naachilia mpigane nyinyi kwenye omba, omba mwana wa Mungu, omba, usinyamaze, sikiliza, sio kwa sababu sio chako, hata chako kitapata kuombe, muombe kwa hasira. Palipo wawili watatu, Mungu asema kadri tunavyounganisha nguvu ndivyo inavyotoka. Yes, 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 yes. Rimasika inda raba baba, hiyo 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 inajivua, naona inajivua, inajivua. Achia kichwa, achia ufahamu, achia akili, achia hisia, achia moyo, achia mawazo, achia macho, achia masikio. Sauti za kigeni nazivua. Vua. Wewe bibi, achia mamlaka, achia mamlaka. Huyu ni mtoto wa Mungu, amezaliwa na Mungu, analindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mweke mikono yake, ishike madhabahu, ishike madhabahu kwa mikono yako. Hiyo mikono ishike madhabahu. Nyoshe hapo, mnyoshe. Yes, kuanzia sasa hivi hii mikono ilivyokamata hii madhabahu, Mungu wa kwenye hii madhabahu anaenda kutembea na wewe. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa, na kila ulimi utakao kuhukumu utahukumiwa kuwa ni mkosa. Kuanzia sasa umefunguliwa na upo huru na hakuna magonjwa tena. Haleluya, sema amen. Kusoma Yohana waraka kwanza Yohana 5 ni anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko kushinda kushindako nini? Hiyo imani yetu. Kwa hiyo nimesema hivi, ili ajitwalie utukufu na kukutengenezea nini? Ushuhuda. Kwa hiyo rafiki yangu, unapokutana na jaribu, usiangalie jaribu, hebu angalia ule ushuhuda ambao Mungu anakutengenezea. Umeelewa vizuri? Angalia nini? Angalia nini Robinson? Angalia kule mbele, nikitoka hapa na kuaje? Napata nini? Nini kinachotokea kwenye maisha yangu? Kingine, Mungu anataka kuchipusha maisha yako kwa upya. Sema Mungu anataka kuchipusha maisha yangu kwa upya. Kusoma kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 anasema, kwani yako matumaini kwa mtu uliokatwa, ya kwamba ukikatwa utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. Jaribu linakuja kukuchipusha kwa upya. Kwa Kwa sababu kazi ya jaribu inakujaga kuua vitu fulani fulani ndani yako ili vitu vipya vizaliwe. Unaweza usinielewe, ni watu wachache wananielewa. Kuna kiburi hakitaondoka bila kujaribiwa. Kuna hali hazitaondoka bila kujaribiwa. Na vikiondoka maana kuna vitu vipya vinazaliwa. Ndio maana kuna matumaini jamani.
Oh, yes.
Sema yapo matumaini katika mti uliokatwa.
Amen. Yapo matumaini Katika mti uliokatwa.
Ya kwamba unaweza ukachipuka tena.
Ya kwamba unaweza ukachipuka.
Alafu akasema na machipukizi yake hayatakoma.
Oh, yes.
Yaani vile vitakavyochipuka vipya havitakatwa tena.
Amen.
Havitakatwa nini?
Tena.
Machipukizi yake hayatakatishwa tena.
Oh, yes.
Yataota na yataenda juu.
Ndio.
Lakini lazima ujaribiwe ili mtu mpya azaliwe.
Amen.
Ili brand new itokee.
Amen.
Unajua wakati gari linapigwa rangi, rafiki yangu, ushaona wakati gari linapigwa rangi? Nataka tujifunze hata kwa magari. Unapeleka gari lako gereji, unasema nipigeni rangi. Hey, linabomolewa, injini inafunguliwa. Nini ile gearbox inatolewa. Sijui mavitu yanatolewa. Alafu sasa ile rangi iliyopo inasuguliwa na msasa, sema inasuguliwa. Gari inakuwa kama vile Yesu, hata ukiambiwa utoke nao hapa na pale stendi unasema nitaonekana mchawi. Inapita kwenye majaribio ya kutengenezwa kwa gari jingine lenye sura nyingine na mwonekano mwingine. Kwa jaribu ni kama gari linaloenda gereji. Kuna saa utaruhusiwa msasa ule mlaini na ule kuna msasa mlaini na mgumu, yote inakuja. Inategemea unahitaji msasa gani saa hiyo. Kuna saa utachakaa. Kuna saa utakimbiwa na watu. Kuna saa utasemwa. Kuna saa utaonekana kichekesho.
Oh, yes.
Sikiliza, saa ingine Mungu anaruhusu uonekane kichekesho.
Ndio.
Kuna saa utaongea hutasikilizwa.
Kabisa.
Pointi hazitasikilizwa.
Oh, yes.
Kwa sababu uko kwenye matengenezo ya kuuawa vitu.
Kabisa.
Sema niko gereji yangu.
Niko gereji yangu.
Sema niko gereji yangu.
Niko gereji yangu.
Kwa gari linasuguliwa, linasuguliwa. Akija wewe sugua na hapo, sugua na hapo. Ukilikuta sasa limesuguliwa, alijapakwa chochote, sasa sema ile sio gari langu. Kwa kuna saa utafika utasema hivi ni mimi kweli? Mimi kuna kipindi nilisema hivi mimi ni mimi kweli? Nikijiangalia nilivyokuwa msichana, nilivyokuwa bomba girl, msichana mzuri. Nimefika mahali sitamani hata kusuka nywele. Namsukia nani? Ili iweje? Moyo wangu ushainama. Sina tena furaha. Sina tena raha. Kwa nasuka ili iweje? Nikaamua kunyoa kama Vero. Wewe inawezekana umenyoa kwa sababu ya furaha zako. Mimi nilinyoa kwa sababu ya majaribu. Kwa nini wewe muongo hapa? Mimi sikupenda kunyoa, nakuwa kama baba yangu mzazi. Unafanyia baba yako. Kila mtu anafanyia baba yako sasa hivi. Yaani baba yenu ana kichwa kama hicho. Ile nilipokuwa sijanyoa watu walikuwa hawaoni nafanyia baba yangu. Nikavaa dera langu nikakaa kijijini. Siku hiyo ndugu zangu wakaja kaniambia, sister, ni kulogwa ni kulogeka. Nikaanza kuzunguka makanisa, namuua mchawi wangu. Nani amezuia nyota yangu ising'ae, nisipate kazi, nisipate hiki. Kumbe niko kwenye majaribu ya kutengenezwa kuwa mtumishi. Nikatembea na mawe ya upako. Mume wangu siku nakumbuka nakamka saa 9 na mawe matatu. Nimepewa na nabii ya kwenda kumuua bibi aliyezuia nisipate kazi. Kumbe ni Mungu yupo hapo anasema Lightness, lazima upite kwenye moto ili uwe kile kitu unachokitaka.
Oh yes.
Nakumbuka nikamwambia mume wangu niache nitoke saa 9. Akamwambia mke wangu, mbona kama unaenda kuwa mchawi? Nikamwambia niache. Wewe kwa sababu uko kazini, uchungu wa mwana hujui mzazi. Nikafungua mlango wangu shwa wa pale jikoni, tulikuwa tunakaa Rombo. Nikachukua jiwe la kwanza, nikalitupa pa, bahati mbaya likagonga nyumba ya daktari mmoja ta, nikakimbia ndani shwa. Nikasema hata akitoka sasa atasema mama daktari ni mchawi. Nikasema nimemuua bibi yangu mkubwa huyo aliyozuia kazi. Sasa bado mawili natakiwa niyatupe yote. Nikatupa la pili, la tatu, nikakimbia nikarudi chumbani. Mume wangu akawa ameamka anaomba zake tu. Sasa huyu anaomba, si bora atupe mawe. Nimechoka. Sikusikia kitu. Nikaenda mahali nikapewa mswaki unaitwa mswaki wa upako. Niambia 75,000 ukipiga mswaki, ukimwambia mtu nataka kazi anakupa. Nataka unipende anakupenda. Nataka furaha. Yaani upige tu mswaki, unaitwa mswaki wa nini? Kwa sababu ya majaribu. Unafika point of no return.
Oh yes.
Mungu nakumbuka nilikuwa nikiomba nikapewa mnyororo na kofuli. Funguo yenye kofuli tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hiyo nikifika nyumbani mimi na mnyororo wangu na uvaa.
Jamani.
Sasa tukianza maombi mimi nimevaa mnyororo yamekaa kawaida. Namfunga shetani na wachawi na mapepo yaliyozuia. Mtu ambaye hajui neno jamani anapita. Ndio maana na hasira na watu ambao hamsomagi neno, maana mtateseka kwenye hii dunia.
Utapita kila mahali, utaogeshwa na chumvi za nini, utasuguliwa. Kwa nikikana mnyororo wangu nafunga, nafunga, nikimaliza naweka chini kama nilivyoagizwa na nabii. Nakaa hapo katikati. Nasema nawaleta, nawaleta, ingieni ndani ya mnyororo. Nyie ambao mnaniruhusu, mnazuia, mnazuia nisiwe na hela, mnazuia nisiwe na kazi. Mungu anasema koroni, mwanangu, wewe ni mtumishi wangu, nimekuita, nimekuita. Mnyororo wapi?
Oh yes.
Lakini leo huwezi kuniambia nifanye hivyo vitu nikafanya. Lakini kwa sababu gani? Wakati wa kujaribiwa una mambo mengi. Mguse mwenzako mwambie ulipitaga wapi?
Mnyororo haukufua dafu wakati wa kujaribiwa na mambo mengi.
Wewe nani angalia mwambie ulipitaga wapi? Watu wamepita sehemu nyingi.
Ulipitaga wapi?
Watu wanavuliwa nguo wanaogeshwa. Wanavuliwa nguo wanasuguliwa na chumvi ya mawe.
Oh yes.
Laana ya bibi inaondoka. Kwa sababu gani? Wako kwenye majaribu alafu hawana neno.
Oh yes.
Hawamjui Mungu wao. Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu.
Amen. Amen.
Jua sana Mungu uwe na amani.
Amen.
Jua neno la Mungu. Ili katikati ya mimi nilikuwa siruhusu sauti ya Mungu, nilikuwa naruhusu sauti za manabii.
Oh yes.
Na wakiniambia nilivyologwa ndo nasikia raha. Huyu ameniambia nimelogwa. Sasa, I can see, I can see. Mmoja akambia vyeti vyako vimegeuzwa kuwa tissue paper. Kuna mtu anakichambia chooni. Kumbe Mungu amevinyamazisha ili nikae madhabahuni nihubirie dunia.
Oh yes.
Kwa sababu nikivitumia hata nipata. Come on!
Amen.
Sema vyeti vyangu sio tissue paper.
Vitu vyangu
Ingawa naamini adui anaweza kugeuza vitu vya watu kuwa tissue paper, lakini vya kwangu vilikuwa havijageuzwa hivyo vyangu. Inawezekana vya kwangu, lakini vya kwangu vilikuwa fanyaje? Kwa alizumu vibaya, sema alizumu vibaya.
vimegeuza. Alizoom vibaya.
Angetaka niambie vyeti vyako naviona kwenye baraza la mbinguni, vimekaa kwenye kiti cha enzi. Mungu anasema huyu namtaka. Niambie vimegeuzwa. Sema jaribu.
Jaribu.
Kwa hiyo Mungu anataka kuchipusha maisha yetu kwa upya.
Oh yes.
Majaribu yangu yamechipusha maisha yangu kwa upya. Yamenifanya nikamjua Mungu.
Ndio.
Yamenifanya nikasoma neno la Mungu kwa nguvu kubwa sana.
Oh yes.
Ndio maana mimi sichezagi na kitu chochote kusoma neno. Nitacheza na kila kitu kisio neno. Ndio maana mimi ukiangalia kwenye simu yangu, sijajaza hata watumishi wanaotabiri sana. Nimejaza watumishi wanaofundisha neno. Kuna saa unasikia tu I want to eat the word of God. I want to eat the word of God.
Oh yes.
Kwa sababu ni chakula ambacho anasema mimi ndio chakula cha uzima.
Oh yes.
Yeyote ajaye kwangu hataona njaa kamwe. Haleluya.
Ndio.
Yohana 8 mstari wa 12. Yeye ndio chakula. Aniaminie mimi hataona kiu. Kwani tulikuwa tuna njaa na kiu? Kwa sababu tulikuwa hatujashibishwa chakula ambacho neno lake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu anataka kuchipusha maisha yetu kwa upya.
Amen.
Anataka kuchipusha maisha yetu kwa nini?
Kwa upya.
Anataka kuchipusha maisha yetu kwa nini jamani?
Kwa upya.
La mwisho andika hivi, endapo sio cha mwisho, pointi ziko nyingi kwenye kitabu, utasoma ziko nyingi, nitaendelea nazo moja moja. Ili uwe daraja la wengine kuvuka. Nishafundisha kwamba kwenye familia kuna watu wanaitwa destiny holders. Wamebeba hatima za familia zao. Mimi hapa ni destiny holder wa familia yetu. Hata huko walipo wanapotazama wanajua. Hallelujah. I'm a destiny holder of my family.
Amen.
Hata juzi mdogo wangu alipokuwa anahubiri, nilikuwa namwangalia anahubiri. Nikasema kijana ana spidi huyu. Lakini nikakumbuka mimi ndio nilikuwa sababu ya yeye kumpenda huyu Mungu na kumtumikia.
Oh yes.
Baada ya kuona mimi nimesimama kwa uaminifu na ubiri bila kuogopa majaribu, akasema sister, nimekuangaliaga sana maisha yako. Nimekuangaliaga sana. Nakumbuka alipokuwa Nigeria akanipigia simu. Akambia sister, nimeamua nikuambie kwamba Mungu wako ni Mungu. Huyo Mungu wako nitamfuata. Nimemuelewa, sister, nimemuelewa. Saizi ana preach the gospel, sema gospel.
Gospel.
Kwa sababu ya dada aliyesimama mahali palipobomoka kutengeneza daraja la wadogo kupita, kutengeneza daraja la wadogo kuvuka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa wale watengeneza madaraja huwa wana vita.
Kabisa.
Kwa sababu wamebeba hatima za watu, wamebeba maisha ya watu, wamebeba furaha za watu, ndoa za watu, kazi za watu, elimu za watu.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Wana vita. Vita za kielimu. Silikwambia siku moja nilikuwa nasoma Machame Girls. Ile vita ya kielimu iliyokutana naye nikiwa nadhani nilikuwa form 2. Lakini nashukuru Roho Mtakatifu. Na ndio maana mimi napenda kuimba hata kama mnakasirika. Huo shuhuda nilishatoa na utoa tena. Yaani nitatoa mpaka muelewe. Shetani akawa ananionea wivu kwa sababu ya kufaulu, kwa sababu nilikuja kujua baada ya hilo jaribu kutokea. Nikawa nimeumwa, nakumbuka kama siku mbili tatu hivi naumwa kitu ambacho sikielewi. Alafu nilichukuliwa kabisa nikiwa naona, nikiwa kitandani nimelala, ile bweni linaitwa Muungano, nalikumbuka vizuri. Wakaja watu wakanibeba. Ghafla nikajikuta niko hapo katikati yao, karibu na kanisa la baba yangu.
Kwenye nyumba ambayo ina mchungwa. Niliwekwa chini ya mchungwa, naona wachawi kama mkutano wamenizunguka. Wengine wamebeba sindano, wengine wameshika vitu sivielewi. Yaani nilijua sasa pale nilikuwa nabebwa naliwa nyama, sema naliwa nyama. Yaani mimi ilikuwa ndio zamu yao.
Wasingeweza.
Walikuwa wamechukua akasema mimi labda ndio zamu yao kunila nyama. Hawakujua mimi ni nani, si hapo hawaelewi kwamba mtu ni nani. Walifikiri mimi ni Lightness. Subiria moto wake. Shetani sengine sana kujaribu akijua ni Jorome. Anajua ni neema. Subiria akuvuta kwenye 18 zake sasa akutane na sura halisi. Yaani uhalisia.
Amen.
Unajua nje hivi hawezi kukuelewa mpaka kuingiza kwenye 18 zake.
Oh yes. Ndio.
Ataelewa ni moto mwingine, sema moto mwingine.
Moto mwingine.
Umeelewa?
Amen.
Wakanifikisha pale wakaanza, huyu sio mtoto wa mchungaji eh. Mama mmoja anaongea. Mpaka vitoto vidogo vimekaa hapo vinaniangalia kwa hasira, vitoto vidogo navijua kabisa. Nasoma navyo shule ya msingi, nilikuwa nimesoma naviona mtaani yani vikisoma shule ya msingi, maana nilikuwa nimezaliwa kule kule. Vinaniangalia. Vinafurahi. Vinajua vimempata. Kama shetani alivyomchukua Yesu akamweka msalabani, akafanya karamu kule kuzimu. Wanashangilia mfalme wa Daudi ameuawa. Wakaandika pale mfalme wa Daudi, jishushe kama unaweza. Jinini kama wanamtemea mate, wanafanya wanachoweza kufanya, lakini hawakujua kwamba siku ya tatu. Kwa nini hawakujua kwamba I am not the one who is living?
And yes.
Nikasikia ndani yangu Lightness. Nikasema yes.
Oh yes.
Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu. Nikamwambia natokaje hapa? Nikamwambia una wimbo, imba. Hey! Maana yake Mungu alikuwa anataka ashuke mwenyewe mzee wa siku, sio malaika.
Oh yes. Oh, that is life.
Pale ile vita ilikuwa ya kupigana na malaika, ilikuwa ni God of God, Father of Father, Lion of Judah, King of King.
Kabisa. Yes.
Sikuimba hata vitu vigumu sana. Kakumbuka wimbo ambao babangu anaimbaga kila siku usiku. Kasema huu wa baba nasimama nao, sisimami na mwingine. Huu wimbo wa baba itakuwa Mungu anaupenda sana, ndio maana baba anauimba. Tuna. Sasa sisema tuna, nikasema nina. Pale nikasema ni mimi na Mungu, hapa hamna tu, hapa ni ni. Nina kuabudu Bwana, nina kuabudu. Wakati mzee budu, nikaona wimbo unanibeba. Sema wimbo unanibeba.
Wimbo unakubeba.
Weka hivi basi mikono, sema wimbo unambeba.
Wimbo unambeba.
Maana mfalme wa wafalme alishuka.
Oh yes.
Hakuweza kuvumilia ile worship.
Kabisa.
Kilikuwa ndio gari la kumtoa kule alipo aje kwenye ile vita.
He is the spirit.
Sema wimbo.
Wimbo.
Aliposhuka nikaona paa, nikiendelea nina kuabudu Bwana. Nikiona nainuka na mimi naendelea, kwa sababu nilikuwa nasikia wingu limenishukia, siko mwenyewe, kumbe niko na Bwana wa mabwana. Najiona nikiwa napanda, nasikia mito ya maji ya uzima inafurika, nasema nina kuabudu Bwana, nina kuabudu.
Oh yes.
Nilivyokaa juu sasa, najiona niko juu ya wachawi wa kijijini kwetu.
Oh yes.
Hata kama wananiangalia sasa hivi wajielewe, wakumbuke ile siku, maana hawakosekanagi.
Oh yes.
Nawaangalia chini, wanaangalia juu. Sema wanaangalia juu, wanamwangalia Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, aliyeshuka kumchukua mtoto wake kwenye vita.
Wanaangalia juu. Oh yes. Ndio.
Wewe unaniambia nini? Nilivyokaa pale juu, Mungu akaniacha nikae kwa muda, kunitoa hapo saa hiyo kwanza, ili wanione nikiwa ninakaa na Bwana wa mabwana. Sijui waliona picha gani siku ile, sijui walimuona yule Mungu.
Oh yes.
Maana hata mwenyewe sikumuona Mungu, niliona tu wimbo. Akaniambia waone, kumbe una nguvu kuliko wao, usiogope, hawezi kukua, wewe ni wa kwangu.
Kabisa. Kabisa.
Nilivyoangalia na niangalia na sindano zao na wengine na kaniki zao wamepaka paka na vitu vyao. Ghafla nikasikia kitu kimefanya cha, nikajikuta kitandani pale shuleni, niko natetemeka, hadi miguu yangu ilikuta ikiwa na uchafu, maana yake ilikuwa kweli. Acheni mambo ya ulimwengu wa roho, nyinyi mnacheza na ulimwengu wa roho. Sema wimbo ukaniponya.
Wimbo ulikuinua.
Saa nyingine imba, sema Mungu mwenzako mwambie, saa nyingine imba. Acha kuwa mgumu mgumu.
Wakati mwingine imba.
Imba, fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Kuna nguvu kwenye wimbo.
Amen.
Ndio maana unaweza kuona maanisha tu. Utakapokutana na hiyo vita itakuwa kwa majeshi wala silaha. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho.
Kubali Mungu apigane vita zako. Kubali Mungu akuonyeshe alivyo shujaa wa vita. Anaposema mimi ni jemedari wa vita, anamaanisha. Anaposema mimi ni simba wa kabila la Yuda, anamaanisha. Anaposema wewe ni rungu la Bwana na silaha zake za vita, kwa wewe utavunjavunja falme, anamaanisha. Anaposema nimekufanya kuwa mshale uliopodolewa kwenye, anamaanisha. Kuza sauti kidogo, anamaanisha.
Radili praanta paradili shatili mama mandele bosha robo bobo bobo
Anaposema vita sio vyako, vita ni vyangu, anamaanisha. Anasema nami nitawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Niko hapa kukuambia Yesu anamaanisha.
ta
Anavyosema msiogope wala msifadhaike, niko pamoja na nyie hata ukamilifu wa dahari, anamaanisha.
robo bobo shakata
Anamaanisha. Kuna saa aliruhusu mvua ya mawe tu ikashuka ikawapiga maadui wa Israeli wote wakafa.
raba
Kuna saa aliruhusu bahari ikawameza wa Israeli, wa Misri wakafia ndani ya bahari ambao walikuwa wanawatesa wana wa Israeli.
rebo bobo bobo
Anavyosema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna anayeweza anamaanisha.
shakara
Nataka nikwambie Mungu anapiganaga vita za watoto wake kwa namna anayojua yeye.
ba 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 retole de prandara bobo bobo rekoribli andara
Kuna saa tupigania kwa njia za nyimbo, kuna saa tupigania kwa njia za maombi, kuna saa tupigania kwa njia za kufunga, kuna saa tupigania tukiwa tunaabudu, kuna saa alitupigania tukiwa tunalia, kuna saa alitupigania tukiwa tumechoka, tumekata tamaa. Shetani akajua anatupata, shetani akajua ametuweza, shetani akajua anatumeza, lakini Biblia inasema yapo matumaini katika mti uliokatwa. Unaweza, hayatakoma, hayatakoma, hayatakoma.
Eshita branda ekete robo
Sijui machipukizi ya nani ambayo ni kama yako, sijui ni nani ambaye ni kama amekatwa, ni kama anatembea kwenye moto, hata anapotembea naona ni moto, lakini Mungu anasema sio mimi niliyekuamuru mwanangu, uwe hodari na moyo wa ushujaa, ni wewe utakaowavusha watu hao.
bobo rababa bobo bobo bobo
Uwe hodari, kifua chako kiwe na nguvu, wewe ni shujaa. Anasema inuka wewe shujaa. Gideoni akaambia usiseme mimi ni maskini, usiseme mimi siwezi. Inuka wewe shujaa, simama, kapigane vita ya familia yako, maana ni wewe utakayewaokoa watu hawa. Hapa tuna wokozi wa familia, hapa tuna wokozi wa familia, hapa tunawatengeneza madaraja ya familia, hapa tuna watu ambao wanatengeneza historia zilizoharibiwa vizazi na vizazi. Hapa tuna watu ambao wataleta ndoa kwenye familia zao, hapa tuna watu ambao wataleta elimu kwenye familia zao, hapa tuna watu ambao wataleta utumishi uliotukuka kwenye familia zao. Kuna watu majina ya familia zenu yatajulikana kwa sababu ya majina yenu. Wakati nikiwa nataka kuolewa, shangazi yangu akaniambia, mwanangu, unaenda kuolewa kwenye hii familia ngumu kiasi hiki. Hii familia uolewaji watoto wa kike wa kwanza hawaolewi. Nikamwambia shangazi, kwa nini unaniambia maneno magumu hivyo? Na kweli sijawahi kuona ndoa ya mtoto yoyote wa kwanza msichana. Shangazi yangu aliolewa akakaa miaka 10 bila mtoto. Yule mwanaume akamwacha, akaolewa na mume mwingine. Alivyopata mtoto, siku alipopata mtoto ndio siku alipopata ukichaa. Kwa sababu alikuwa na Mungu, akawa anazunguka kwa waganga na kuaguliwa. Wakamwambia babu yake ndio amemshikilia. Akaenda kwenye kaburi la babu yake kuaguliwa kwa sababu ya kipindi hicho. Alipofika kwenye kaburi la babu yake akaambiwa, babu yake akatoka, alikuwa ni mganga yule babu, akamwambia waambie watoto wa kwanza wa kike wote ni wake zangu, kabla hawajazaliwa ni wake zangu, wasifuate ndoa, mimi nimeshawaoa. Atakayeolewa atakuwa kichaa, atakufa. Shangazi yangu akamwambia, lakini shangaa, wewe una Mungu, omba. Hii vita ya ndoa ni kali kwenye hii familia. Nikasema no retreat, no surrender. Hata kama nimetokea kwenye familia ambayo inaga ndoa, nikakaa nikajitafakari, Lightness, nikisikiliza cha shangazi, ni kweli amenishauri vizuri na aliongea kwa nia nzuri na kwa upendo wa ajabu kabisa wa kunisaidia, maana alikuwa anasaidia ili niombe, lengo lake ilikuwa niombe, alikuwa ili nikimbie ndoa. Nikasema lakini itakuwaje kizazi changu kinachokuja nyuma? Itakuwaje wengine wanaozuiliwa? Inawezekana mimi ndio Esther wa hii familia ambaye nimekuja kutengeneza ndoa. Maadamu Mungu anakaa ndani yangu, acha nipambane mpaka niangushe hiyo madhabahu inayozuia watoto wa kwanza wa kike wasiolewe. Ndipo nilipoingia kwenye vita, nikaingia kwenye ndoa, nikapambana na vita kali kwenye mianzo ya ndoa, lakini nilikuwa najua siwezi kuingia kwenye ndoa ya furaha kama watu wengine isipokuwa na vita, kwa sababu ninapigana. Nilipigana usiku Na mchana nikamwambia Yesu, lazima nitengeneze historia ya mabinti wa kwanza wa hichi kizazi kuolewa. Na leo naamini watoto wangu kina Favor wataolewa.
Oh yes.
Leo wadogo zangu wote wameoa na kuolewa.
Oh yes.
Leo kuna watu wanaoa na kuolewa.
Oh yes.
Kwa sababu kuna mwanamke alisimama kama mtengeneza daraja la ndoa. Naona nisikiliza.
Oh yes.
Kuna kitu nataka ukianzisha kwenye familia yako.
Oh yes.
Aidha ni ndoa, aidha ni kazi, aidha ni biashara, aidha ni safari za nje.
Hey. Hey.
Unatakiwa usafiri nje ili ndugu zako wasafiri. Unatakiwa usome ili ndugu zako wasome. Unatakiwa ufungue biashara ndugu zako wafungue biashara. Unatakiwa ujenge ili ndugu zako wajenge. Kuna familia zijengagi.
Oh yes.
Kuna familia zinaga afya njema.
Oh yes.
Leo nimesimama nasikia wingu la Roho Mtakatifu limenishukia.
Hey, shanana.
Mungu anasema niachilie sasa.
Shanana.
Niachilie sasa.
Yahweh.
Niwanyanyue au watengeneza kizazi wa familia.
Yahweh.
Rafiki yangu sijui naongea na nani.
Yeshua Mashiach.
Inawezekana wewe ni mtoto wa mama.
We are here.
Wewe ni mtoto wa mwisho.
We are led by the God.
Mimi leo siingii na wengine.
Mando Sanda.
Masika, kama ni wewe njoo hapa mbele, njoo kimbia hapa mbele.
Mando Katapaya. Rama.
Njoo kimbia hapa mbele, piga magoti. Mwambie Yesu ni mimi. Yesu ni mimi.
Shakara.
Yesu ni mimi. Njoo ukiwa unapiga magoti. Riko sika. Njoo tu, njoo tu, kuna nguvu inapita. Pastor nisaidie hapa.
Sande.
Reko saka yanda rima sika indo robo sika.
Lando.
Njoo tu, njoo tu, njoo. Kata nyuma usiogope.
Libre sotai.
Repa saka yanda rama iko seke repa sika ra shika tara baba baba baba.
Lakadaba. Rebosia. Reposo. Shatakatapa.
Wa msingi. Sikiliza. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, sikiliza Fibi, sikiliza. Nao watajenga misingi iliyoharibiwa vizazi na vizazi. Nao watajenga. Mungu alinipa kitabu hiki cha Isaya mlango wa 61 mstari wa 8. Akasema watajenga mahali pakale palipoharibiwa. Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Kuna familia ziko hapa ni ukiwa. Mkienda nyumbani kwenu mnauona ukiwa. Mkienda kijijini mnaona ukiwa. Mkienda kwenye familia mnaona ukiwa. Sikiliza, ni wewe, ni wewe. Ni wewe unatakiwa ukaondoe ukiwa, sio mtu mwingine. Sio mtu mwingine, ni wewe. Sio mtu mwingine, ni wewe. Nasikia ndani yangu ni wewe palipokuwa ukiwa. Yeah. Zamani watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Nasimama kwenye hii madhabahu kukuuliza, ni wapi ambao adui amekuacha? Ni wapi ambao adui alipaacha? Ni mahali gani ambapo adui alipaacha vizazi na vizazi? Ni eneo la ndoa, ni eneo la kazi, ni eneo la uchumi. Sio kwa fedha zako, sio kwa nguvu zako, lakini kwa nguvu za yeye aliye. Ibaramasika yanga. Uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako Bwana. Nasikia Mungu anasema kuna kitu nafanya. Wanangu, msiogope. Msiogope kwa sababu ya elimu zenu. Msiogope kwa sababu ya mishahara yenu. Wengine hata hamna kazi, msiogope. Msiogope, msiogope. Nasikia sauti inaniambia nikwambie usiogope. Ni utakayewavusha watu. Ni utakayejenga hiyo nyumba. Ni utakayewajengea hiyo nyumba. Nasikia sauti inaniambia ni wewe. Ni utakayefunga hiyo ndoa takatifu. Ni utakayeachilia hizo fedha kwa wazazi wako wanaoteseka leo. Unakosa hata bima ya kuwapa wazazi wako. Mama yako anakulilia, unashindwa kumlipia hata bima. Nataka nikwambie ni wewe. Nataka nikwambie ni wewe. Mungu amebebesha huo mzigo ndani yako sasa hivi ujione ulivyo ni wewe.
Shakata. Bo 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 sheketa riba baba de brianda rabo
Uwepo wako Bwana
bo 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 shakata brianda bo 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 bo
uwe na ombi langu Bwana wangu. Pastor, naomba weke watu mikono, nasikia watu.
bo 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 re bo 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 re bo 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 shakata antele bo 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 shakata ramanda robo bo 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 bo
Sitaweza, sitaweza uwepo wako Bwana uwe. Ombi langu Bwana wangu peke yangu.
e shikara bo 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 shana re bo bo
Lia, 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 lia.
sitaweza uwepo wako Bwana.
Achia sauti itoke. Achia sauti itoke, usinyamazishe. Kuna watu wanazaliwa upya.
Eribatarabo sheketere mandarabo ombi langu Bwana riba baba ko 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 ko
Repasika indaramasika yandaraba rekoseketere masayanda indoromosika yandarabasikata enaramaseketere bosayanda ripasaka Nawatoa kwenye kila Misri iliyoko imekalia. Nawatoa kwenye kila Misri iliyoko inazuia ndoto zenu. Nawatoa kwenye kila Misri iliyoko inazuia maombi yenu yasijibiwe. Nawatoa kwenye kila Misri inayokamata fedha zenu na uchumi wenu.
Rababa de prendo rabobo koshaka robrianda rabobo koshaka rebobo koshekete.
Nataka nifurahi. Ni kwa sababu ya ushuhuda wako. Haya majaribu unayopita ni kwa sababu ya wadogo zako na ndugu zako. Haya majaribu unayopita ni kwa sababu ya wito wako uliobeba. Mafuta Mungu aliyoweka juu yako yanasababisha upite unapopita. Kuna watu walishindwa, Mungu akakukabidhi wewe.
Nataka nifurahie, nataka
Kuna watu walishindwa, Mungu akakukabidhi wewe uwe msalaba. Kuna watu walikabidhiwa kama mcha Mungu, Mungu amekukabidhi wewe.
robo bo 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 shaka kaka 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 reko to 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 rabadere bo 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 shata rebri ente pele korimanda rabobo shaka robo bo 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 shakata etibri ente pele torimanda ibada nikufanyie ibada
Usimwangushe, usimwangushe. Mwambie Yesu nitapita. Mwambie Yesu nitakinyoa hichi kikombe na kinyoe hichi kikombe mpaka nimalize safari, mpaka nimalize safari. Ikasaka baba. Nikufanyie ibada, nikufanyie ibada, Bwana nikufanyie ibada, yeah.
oh
Nikufanyie maisha yangu yawe ni ibada kwako, nikufanyie familia yangu inanisubiri mimi Bwana, nikufanyie aramasa, watoto wangu wananisubiri mimi Bwana, nikufanyie ibada.
fanyie
Tanzania inanitegemea mimi Bwana. Kuna watu watanyamazishwa. Yesu nakufanyia ibada, hey, nakufanyia ibada. Yesu nakufanyia ibada,
nakufanyie
Mungu wangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Mungu wangu we, Baba yangu we, sina Mungu